Baada ya kutangazwa kwa mshindi wa kura za urais wiki jana, leo imekuwa siku ya mwisho ya makataa ya kupinga matokeo ya uchaguzi huo. Kwa mujibu wa sheria, walio na malalamishi walitakiwa kufika mbele ya mahakama ya juu.
Kwamba uchaguzi ulitekelezwa kwa njia ambayo haikufuata rotuba ya katiba. Hiyo ni ishara ya kwamba mahitaji ya wananchi vile walifanya kwa polling station haikutekelezwa vizuri, na hiyo ndio ombi letu tukikuja leo kotini kuambia koti tuelezee kama mtu mmoja binafsi anaweza chukua jukumu ambayo kwa kikatiba imepewa kwa commission ili iweze kuitekeleza.
Odinga ambaye wiki jana alipinga matokeo hayo alifika katika mahakama ya Milimani akiandamana na mgombea mwenza wake Martha Karua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Nyuma yake mamia ya wafuasi walimzingira na kufululiza naye. Kisha lori lililojaza ushahidi lilitua kwenye majengo ya mahakama na moja baada ya nyingine ushahidi ulidondoshwa kabla ya kuwasilishwa rasmi na kupokezwa wahudumu wa mahakama. Odinga na wenzake ndani ya Azimio walikagua ushahidi kuhakiki yote yako sawa.
Ile tumeleta hapa imetokana tu na uchaguzi na ile matokeo ambayo ilikuwa imetumwa na wale walikuwa wanasimamia vituo za kupigia kura, ambayo ikifika huko mbele mengi ilipatilishwa, ambayo mahali pengine unapata ile sheria ambayo ilikuwa imewekwa haikufuatwa.
Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa na Odinga, William Ruto hakuchaguliwa kwa njia mwafaka katika uchaguzi wa Agosti 9. Miongoni mwa mapendekezo 23 ambayo wanaoongoza mashtaka wanalimbikizia IEBC ni pamoja na kutaka mahakama ya juu kubadili ushindi wa Ruto na kutangaza Azimio kama washindi, na iwapo wataelekea uchaguzi, basi wanaitaka mahakama kuzuia tume ya IEBC chini ya uongozi wa Wafula Chebukati kutekeleza uchaguzi huo.
We want the declaration by Chebukati quashed, and if it is quashed, it means like nothing happened. So the matter can go back to the Electoral Commission, but minus Chebukati. We are accusing Chebukati of criminal conduct, of transgressions that amount to violation of leadership and integrity requirements as spelled out in our constitution.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, Kamishna Abdi Guliye na Boya Molu ni walengwa wakuu katika malalamishi ya muungano wa Azimio, akidaiwa kuwa mhusika mkuu wa udanganyifu wanaodai ulitekelezwa na IEBC. Aidha, wanataka uamuzi wa Juliana Cherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit kujitenga na matokeo ya urais yaliyotangazwa na IEBC kutiwa maanani katika uamuzi wa mahakama. Kundi la Azimio linataka tume ya IEBC kufikisha mbele ya koti vyombo vya elektroniki vilivyotumika katika uchaguzi chini ya masaa 48, kwani wanadai kuwa vyombo hivyo vilitumiwa na watu wasio wafanyakazi wa IEBC, wakitaja wale waliokamatwa kutoka nchi ya Venezuela.
KPMG report of 2017 and 2022, they actually did confirm that they were what you are calling unauthorized users who had access to IEBC, and their condemnation was that that system was vulnerable and had been compromised. Can we then, as a country, rely on a process to give us a winner of an election that an independent audit has demonstrated was compromised in the conduct of the election?
Azimio imerejelea matukio ya Bomas ambapo tarakilishi ya mmoja wa mawakala wa UDA ilinaswa, ambayo wanadai ilitumika kubadili fomu zilizowekwa kwenye mtandao wa IEBC. Kiongozi wa idara ya upelelezi nchini DCI akitakiwa kuwasilisha ushahidi alionao. Raila na Karua pia wanataka fomu zote za 34A na 34B kuchunguzwa, ikiwemo kura zilizoharibika. Wanataka kura zilizohusishwa na udanganyifu kuondolewa katika hesabu hizo. Yote tisa, Odinga na kundi lake wanaitaka mahakama kuandaa uchaguzi mpya kwa mujibu wa sheria za nchi na sheria za uchaguzi.
Usiwe every election tunakuja kotini kufanya kesi. Once this thing will be settled, I can tell you, we as legislators, we will make sure that you will never ever want to steal an election or subvert the will of the people.
Bali na hayo, kesi 7 zaidi ziliwasilishwa ikiwemo moja kutoka kwa wakili Okiya Omtatah na wanaharakati.
Muungano wa Azimio una masaa 24 kuarifu IEBC na wapinzani wa Kenya Kwanza ambao watapata muda wa siku 4 kujibu kesi hiyo. Baadaye majaji 7 wa mahakama ya juu watakuwa na siku 14 kusikiza kesi hiyo na kufanya uamuzi wao, vikao vyao vikitarajiwa kuanza Jumanne wiki ijayo. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.